Bonga Mtaani.
Bonga Mtaani.
Bonga Mtaani.
Bonga Mtaani.
Bonga Mtaani.
Bonga Mtaani.
Bonga Mtaani. Bonga Mtaani.
Tunakuja mtaa yako.
Naitwa Dante.
Trevor.
Nami Monty.
Tupatane kwa
Bonga Mtaani. Karada.
Ah, Bonga Mtaani. Safi, safi.
Kama tungekuwa tuumbwe vyombo, wewe unaweza taka kuwa vyombo gani?
As in tumbo vyombo. Vyombo.
Kama kisu. Kama kikombe, wewe unaweza taka kuwa nini?
Ah, kama panga.
Kwa nini panga?
Eh?
Kwa nini panga?
Kwa sababu unajua panga inakata kitu. Eh.
Je, kwanza.
Niko poa.
Unaitwa?
Naitwa Julius.
Julius. Julius, sasa kama ingekuwa tukue vyombo, ungetaka kuwa vyombo gani?
Uliza tena, sijasikia.
Kama ingekuwa tukue vyombo, vyombo kama vijiko, vikombe, ungetaka ukue gani?
Vyombo. Tuseme sahani, sufuria, nini?
Sasa wewe ungetaka kuwa gani?
Vyombo kweli? Itawezekana?
Ah, tuseme inawezekana, tuseme tu ingekuwa tukue vyombo, si ndio? Ungetaka kuwa gani?
Tuseme sahani.
Kwa nini sahani?
Si inawekwa chakula.
Unaitwa?
Anto.
Anto. Anto, kama ingekuwa tukue vyombo, vyombo. Vyombo utensils. Ingekuwa sahi kila mtu achague akue vyombo, ungetaka kuwa gani?
Hiyo no, siwezi.
Tuseme tu sasa Mungu anataka uchague vyombo ukue alafu akuumbe hivyo, ungetaka kuwa gani?
Ah, mimi siwezi taka kugeuka.
Huwezi taka kugeuka? Ungebaki tu hivi ndio uoshe vyombo.
Ah ah. Nioshe zenye natumia.
Ndio nasema ingekuwa sisi wote tunakugeuzwa kuwa vyombo, si ndio? Alafu unaambiwa uchague, wewe ungechagua gani?
Mimi ningechagua kubaki tu.
Ungechagua kubaki tu. Na kama hiyo option hakuna?
Kama hiyo option hakuna, then atafanya hiyo option nyingine yenye anaweza, kama hutaki kuwa vyombo.
Sasa Unaitwa?
Hapo sana. Mika.
Mika.
Mike.
So Mika anauliza, tuseme saa hii Mungu aseme kila mtu akue vyombo, si ndio? Kila mtu akue vyombo. Sasa unachagua undakuwa gani? Sasa wewe ungechagua gani?
Naguza.
Ungechagua naguza? Ni ngumu sana.
Poa poa poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Zefania Otongo.
Zefania?
Zefania Otongo.
Zefania Otongo.
Otongo.
So Zefania Otongo, kama ingekuwa tubadilishwe sisi wote tukue vyombo, ungetaka kuwa gani?
Mimi vyombo, unamaanisha vyombo vya habari?
Vyombo utensils, vyombo.
Mimi nitakuwa kisu.
Kwa nini kisu?
Kisu inakata kila kitu.
So ungetaka kuwe kisu ukate kila kitu.
Yeah.
Alafu sasa mimi naitwa Trevor.
Naitwa Ezra.
Ezra.
Yes.
So Ezra anaulizaje, kama ingekuwa si wote tuchague kuwa vyombo, si ndio? Ungetaka kuwa vyombo gani? Vyombo utensils.
Yaani ningechagua kuwa aje hasa?
As in ingekuwa tunda kuchenjiwa sisi wote tukue vyombo, si ndio? Ungechagua gani?
Ai, hapana, singechagua hapo.
Sasa si hakuna option nyingine. Tuseme tu ni hiyo ndio option moja iko. Ungechagua gani?
Ah, labda unipe mfano wa vyombo.
Tuseme ka ujui vyombo, vyombo kuna kijiko, kisu, masahani, vikombe. So kama mimi ningetaka nikuwe kikombe. So ingekuwa tunachagua kwa vyombo, ungechagua gani?
We, hilo swali ni tricky lakini sijui niseme aje. Ah, any tu kwa sababu kila chombo kiko na kazi.
Any. Hata pan.
Ah, okay, pan.
Ungetaka kuwa pan? Kwa nini pan?
Okay. We, sijui nisemaje, unajua sasa pan. Ah, nimechagua tu pan.
Hivyo tu?
Yeah, nimechagua tu pan kwa sababu ni lazima, hakuna option nyingine.
I have an assumption question. So if we were to be utensils, what will you choose to be?
If I was to what?
To be a utensil. What will you choose to be? Like vyombo. Yeah. Kama tungekuwa tukue vyombo, unaweza chagua kuwa vyombo gani?
Unanichekesha. Hivyo sasa niseme gani? Sasa
Wewe mwenyewe unachagua, una choose, nataka kuwa kijiko juu kijiko iko hivi, nataka kuwa kisu. Wewe unataka kuwa nini?
Sufuria.
Kwa nini sufuria?
Mambo yote ya ambayo inaingia kwa tumbo basi inaanza hapo kwa sufuria.
Swali ya pili. So it's an assumption question, sawa? Assumption. Kama tungekuwa tukue vyombo, unaweza choose kwa vyombo gani?
Ati?
Kama ilikuwa tukue vyombo, wewe unaweza choose kuwa vyombo gani?
Kikombe.
Kwa nini kikombe?
Si napenda tu vikombe.
Sasa. Sawa, asante. Alafu sasa swali ya pili nauliza, kama ilikuwa tuumbwe vyombo, kama kikombe, kama kisu, kama sahani, wewe unaweza chagua kuumbwa kama vyombo gani?
Pardon, pardon.
Tuseme kama tulikuwa tuumbwe kama vyombo, kama kikombe, kisu, sahani, wewe unaweza taka kuumbwa kama vyombo gani?
Kama tuseme kama kikombe.
Kwa nini kikombe?
Unajua kikombe tunatumia hata kama kunywa chai. Hata kama wakati unakamua, natumia kwa kikombe.
Unatumia kikombe.
Hata ukipea rais maji saizi akipewa maji anapewa na kikombe.
Na kikombe.
Hata chang'aa ukipewa unapimwa kwa kikombe.
Tunauliza, in case Mungu angetaka kutuumba vyombo, wewe unaweza taka kuumbwa kama vyombo gani?
Kisu.
Kisu. Kwa nini kisu?
Eh. Kwa sababu kila mtu hapa duniani anatuona, okay, especially niseme kwangu, ananiona kama adui, so ningekuwa kisu ningeshadunga kila mtu.
Sasa kama hiyo.
Mm.
Sawa, swali ya pili tunauliza, kama tumeumbwa kama vyombo, kama vile kikombe, kisu, wewe ungependa kuumbwa kama nini?
Mimi? Tarakilishi.
Vyombo.
Vyombo.
Vya nyumba. Kama kikombe, kisu, kijiko, uma. Ungetaka kuumbwa kama nini?
Kama kisu.
Kama kisu.
Kisu. Yeah.
Kwa nini kisu?
Unajua kisu kwa kila mara huwa inakata kila kitu. Yeah.
Sasa unakata na kisu.
Kama ni nyama unataka kukata unatumia kisu. Kama ni nyanya, kisu. Yeah.
Kama ni ugali,
Kisu pia. Yeah.
Kama ni watoto.